Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Tunaendelea kukufahamisha taarifa zote ambazo tumeweza kuzipata na kuzifumbata. Mara baada ya siku ya jana Mhispania Pablo Franco Martin kuweza kuingia Tanzania na kuweza kusaini mkataba na timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuzungumza pamoja na viongozi, lakini pia kwenda kuwatembelea wachezaji na kuweza kuwaona hawa ndio watu ambao wanapaswa kuwatumikia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Mhispania Pablo Franco Martin amesaini miaka miwili, lakini akawatajia mafundi wanne ambao wanahitaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wataweza kusaidia au kuweza kuweka nguvu kazi kubwa ambayo itaweza kuwasaidia Simba kufikia malengo yao. Amewaambia viongozi anataka kocha wa makipa pamoja wa viungo, lakini kocha msaidizi pamoja na mtathmini wa viwango vya wachezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakubwa wakashtuka kidogo, wakamwambia kwa kuanzia aje na wawili, kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo ambao wataweza kusaidia katika kuboresha ubora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila hao wengine angalie kwanza hao waliopo pamoja na mazingira ya kazi ili kuweza kuendelea pale ambapo Simba wanahitaji kuendelea. Kocha Franco ambaye amekuwa gumzo kwa sasa mitandaoni kutokana na ukubwa na rekodi na timu alizowahi kupita ikiwemo Real Madrid ya Hispania, ametua Tanzania na amewaambia Simba kama wakienda naye sambamba msimu huu klabu hiyo itafanya vizuri zaidi na waondoe hofu kuhusiana na hilo. Simba ilitimua wataalamu wote kigeni waliokuwa chini ya Didier Gomes da Rosa akiwemo Adel Rane pamoja na Milton Nevin. Kocha huyo amewaambia viongozi wa Simba kama wakifikiana katika mambo aliyopendekeza itamrahisisha yeye kufanya kazi yake kwa kuwapa mafanikio na kuwatoa walipo sasa. Hichi ndicho ambacho amekuwa akikizungumza Franco mara baada ya kutua Tanzania na kuweza kufanya mazungumzo na viongozi wa Simba mara baada ya kuweza kuweka saini takriban miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Atakuja na watu wawili ambao naamini watashirikiana vizuri na wengine waliopo kuwezesha timu yetu kufanya vizuri. Kama kuna ulazima tutaboresha akishafika, alidokeza mmoja wa wajumbe wa bodi ya Simba kuhusiana na kile ambacho wataweza kukifanya mara baada ya Pablo kuweza kushuka na watu wawili ambao watawasaidia Simba kufikia kile ambacho wanastahili. Lakini amesema kwamba wanaamini akiona waliopo na mazingira ya kufanyia kazi atajua jinsi ya kuwatumia, na viongozi wanaamini kwamba na wasiwasi nao kwa vile hajaona utendaji wao. Simba imemshauri Franco Pablo kufanya kazi kwa angalau muda wa miezi miwili na kocha msaidizi Hitimana Thierry pamoja na mtathmini wa viwango vya wachezaji Calvin Mavunga, kisha awapime kama wanafaa kuendelea kuwemo au ikishindikana wawekwe kando kuweza kuwatafuta ambao yeye anahisi atakwenda nao sawa bin sawia katika kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufikia kile ambacho wanapaswa kukifikia. Lakini tunafahamu miongoni mwa vipengele kwenye mkataba wa Franco ni kila mwisho wa mwezi atakuwa anachukua mshahara wa dola la 20,000 ambao kwa pesa za kibongo ni zaidi ya milioni 40 ambazo atakuwa akilipwa kila mwisho wa mwezi. Simba katika kumpata Franco walimpa dau nono la kumchomoa kutoka kwa waajiri wake Kasia Sport Club ya Kuwait, ambapo walimjaza kiasi cha dola 50,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 100 ambayo ilitumika kama ushawishi. Hiyo imeingia tu kwenye akaunti yake ili akubali kusaini mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kutumikia ili kufanya vyema zaidi. Kama atatoa ubingwa wa ligi kuu bara atapewa dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 20 ikiwa ni bonus ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wapo hatua ya mtoano kombe la shirikisho Afrika, na mkataba wa Franco unaeleza kama atafikisha timu hiyo hatua ya makundi atapata bonus ya dola 5,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kwenye majadiliano ya mkataba, Franco amewaambia Simba kwa kuwa wameondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, basi bonus posho ambazo wamemwahidi waziweke katika kombe la shirikisho Afrika ili yeye na wachezaji wake wafaidi na kupata morali zaidi kama ilivyokuwa misimu miwili mfululizo kimataifa.
Simba katika mkataba waliokubaliana, kama Franco atafikisha timu hiyo robo fainali atapata dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 20 kama bonus, wakati nusu fainali atakuwa na dola 15,000 ambapo ni sawa na shilingi milioni 30 za Kitanzania. Franco kama atafika tu fainali ya kombe la shirikisho Afrika bila kujali matokeo yatakuwaje, watampa bonus ya dola 20,000 zaidi ya milioni 40, na akichukua ubingwa wanaweza kumpa mara mbili ya hapo, ambapo wameweza kumwekea dau mbalimbali pamoja na bonus kuhusiana na yeye kusaidia timu kufika katika hatua ambayo inapaswa kufika. Lakini Simba wakiendeleza kumshawishi zaidi kwenye mikataba, lakini pia wakiendelea kumsisitiza kwamba afanye vizuri ndani ya klabu, hakikisha wachezaji wanarudi katika kiwango ambacho wanakistahili kukipata, lakini pia kuweza kuwafanya wachezaji wajione katika nafasi bora zaidi ili kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Franco akiendelea kuwakumbusha kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kazi na atakachokifanya ni kuwafanya wachezaji waweze kufanya vizuri na kuleta kile ambacho Simba wanakistahiki mara kwa mara na kila pale ambapo wanahitaji kufikia lengo na waweze kulifikia. Lakini kumbuka, kila timu inayotinga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika inajihakikishia kitita cha shilingi milioni 633. Hivyo Franco atapata asilimia 1.8 ya fedha hiyo ambayo Simba wataweza kuipata. Mahitaji mengine yaliyokuwa katika mkataba wa Franco ni yale ya kawaida kama kupewa nyumba nzuri yenye hadhi, na tayari Simba wameshaipata, ipo fukwe wa bahari ya Hindi eneo la Mbezi. Franco ameandaliwa gari la kutembelea aina ya Toyota Crown pamoja na dereva, lakini kama atakuwa anatamani nyingine anaweza kubadilishiwa ili kuendana na mazingira na kile ambacho yeye anakitazamia kama kocha. Simba watampatia tiketi mbili za ndege kwenye daraja la kwanza business class kwa msimu mmoja kwenda na kurudi kwa Ufaransa ilipo familia yake. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Mulamu Ghambi alithibitisha kwamba Franco ataambatana na mtaalamu wa viungo, wakati huo klabu hiyo ikiwa imeshapata kocha wa makipa ambaye atatambulishwa ndani ya muda mfupi ujao kuhusiana na yeye kuweza kutumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wakiweza kusaidiana, huku pia akiendeleza kuomba mapendekezo ya kuwepo na viongozi wanne ambao wataweza kumsaidia yeye katika kufanya kile ambacho ni bora na kusaidia timu kufikia malengo ambayo Simba wanayo takriban milongo minne iliyopita, kama ambavyo walikuwa wanatamani kutinga hatua nusu fainali, lakini waliweza kutolewa na Jwaneng Galaxy, na mara baada ya hapo Didier Gomes da Rosa na yeye mkataba wake ukaweza kuvunjika kutokana na kile ambacho aliweza kukipanga na hakikufikia, na sasa hivi yupo Pablo ambaye sasa ndiye anachukua jaramba hili na kuweza kuwasaidia wachezaji kufikia kile ambacho wanataka kukifikia katika malengo yao ambayo aliweka katika msimu huu. Endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.